Isaiah chapter 6 verse 8. Na inasema, ninasoma na the King James Version, inasema, "Also I heard a voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for us? Then said, Here I am, send me." Bwana asifiwe sana. Hii maandiko inatuonyesha ya kwamba Mungu akiwa mbinguni aliona kuna kazi ilikuwa inafaa ifanyike na hangeifanya bila kutuhusisha sisi. Tunafaa tujue ya kwamba Mungu ni, tunaambiwa God is a spirit, and si haki kulingana na zile kanuni Bwana aliweka roho kutawala ama kufanya matendo huku nchi without the agency of a man. Na hata wa leo tumekuwa tukiona yale mambo imetokea, God is still asking today, who shall go for us? Who shall we send? Na lazima kuwe na mtu ambaye atajitolea aseme, here I am Lord, send me. Bwana asifiwe sana. Maandiko tena inasema kwa Chronicles ya kwamba, nimekuwa hii kitu ya sisi kwenda evangel imenisumbua wapendwa. I'm trying to figure out a way vile nita, but I can't. It is wrapped in my mind. Nimekuja kurealize there is a very thin line between a madman and a faith man. Ni venye one is possessed by the devil, the other is possessed by God. And what happens when you are a faith man, ile kitu inafanyanga huyo mtu akuwe mwenda wazimu is because the devil has totally taken captive of his mind. Na anafanya, na once he takes, and the mind is the doorway to your spirit. So when the devil has taken a hold of your mind, you are only meditating on the wrong things. Now, the thoughts that go through a madman is you are not worth it, you don't deserve to live. Ndio maana tunaona the madman at Gadara, he would cut himself day and night. Now, a faith man meditates on the word of God. Now, what God puts in his mind is his purposes. So a faith man sees the sick people, and yeye akikosa, when he sees the sick, what runs in his mind is, what can I do to change this situation for this individual? So hiyo kitu sasa ndio inafanyanga mtu asikie. Now, if you don't understand a faith man, you might think they are mad or something. Nilikuwa nasikiza documentary. Wakati mwingine ninataka kwenda hata mimi nisikize these people who have worked in, ndio nijue whether I'm still on the same line. Unajua ni lazima ujue kama mambo yako inaenda sawa sawa. So nikaenda nikatafuta Reinhard Bonnke, thank God for those who are before us. Na nikakuja nikaona he behaved just the same way I'm behaving. So I am not, I'm on the good light. Bwana asifiwe sana. And I feel there is a cry for sick people. Nilienda manyumbani nikawatembelea, nikifanya campaign, and I came and saw how people are afflicted. Wengine ni cancer. Ndio maana duka unaona sasa chemist zinafunguliwa ni kama you can't even imagine. It's like ni kama duka zingine. In fact, the next shop you might see being opened is a clinic. It's like among the most that is a call to us. And God is asking him, who shall I send? Who shall go for us? And you know God doesn't work with cowards. Mama Kago, we must have that element of courage. Every story in the Bible that brought great victory to God and to the kingdom is a man who refused to be afraid. Tunaona Shadrach, Meshach and Abednego, they refused to be afraid. Tunaona David and Goliath, he refused to be afraid. Tunaona Moses and Pharaoh, he refused to be afraid. Huyo Musa alipotea juu ya uoga kwa sababu alikuwa ameua mtu. Lakini Mungu alimwambia, I will be with you. Wapendwa, niliwasomea scripture in Acts how Paul and Barnabas they were referred to.
Walisemekana men who have risked their lives for the name of our Lord Jesus Christ. We must put our life at stake. Na hii yetu is just our reputation. Is not hata hakuna mtu ati atatupiga, au ni maisha yao ilikuwa ikufe. Sijui kama unanielewa Ian. Sisi is just believing the word of God. That what he says he will do, he will do. Bwana asifiwe sana. And when we step out in faith, believing, he will never disappoint us. But there must be someone who will take up the call and go for him. Sijui kama tunaelewana wapendwa. What do you think, Ian? We can do it. Si ni kweli wapendwa? I think this is a sermon I will be preaching and preaching. And as I'm preaching to you, I'm not actually preaching, I'm preaching to myself. Unajua wakati mwingine mnaweza ona ni kama ni nyinyi naongelesha, lakini mimi najiongelesha. Because how you build up your faith is by speaking to yourself. Speaking to yourself, I can do this. I can do all things through Christ strengthens me. Tunaambiwa, whosoever shall say unto this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart that whatsoever things he says shall come to pass, it shall be as he has said. So tunaambiwa, whatsoever things you ask when you pray, believe that you have received them and you shall have them. Mama Kago, Brother Ian, we need to do this crusade. We need to do it. We need to defy all obstacles and we need to march on. And ninataka mpate ile msukumo niko nayo, because God is still asking the same question. Imagine, he's always asking in every generation. Na Daudi inasemekana ya kwamba after David had served the purpose of his generation, he rested. But during David's time, God in heaven was asking, when Goliath was standing there and wanted to kill and was defying the armies of Israel, God was asking, who shall go for us? Until David akakuja akasema, I can do it. And he gave his testimony of the bear and the lion. Now today we are the David of today. Who shall go for God? Huh? Yeah. Are we going to sacrifice ourselves to go for him? Nilikuwa ninawaambia, nilikuwa nasoma story ya Reinhard Bonnke. He was just a pastor like this in a church. Akaita mhubiri na akaadvertise signs, wonders and miracles. And that preacher came for the first day. At after 10 minutes, he was a miracle worker. So ni kama sisi tuite nani? Tuite Evangelist Teresia akuje huku. After 10 minutes, akasema Roho Mtakatifu amemwambia aambie Reinhard Bonnke afunge mkutano. Akamwambia, lakini nilikuita jamani ndio uombee viwete watembee. Kaambiwa Roho Mtakatifu amesema nifunge. Mkutano ikafungwa. Wakaagree, si kesho basi utakuja ndio watu wapone. Sijui alimjibu aje. Kampeleka kwa hoteli. The following day asubuhi akimwendea aruje kwa mkutano, mzee si ndio yuko kwa gari, akamwambia Roho Mtakatifu ameniambia niende nyumbani. Anamuuliza, what do you mean? I have publicized the meeting, I have called for the deaf, I have called for the blind, I have called for the lame. Akamwambia mimi vile nimeambiwa nimeambiwa. Na mzee akaingia kwa gari na akaenda. Go and look for that story, it's in the internet. Sasa Reinhard Bonnke, what does he do? He has to go on with the meeting. Akaenda akachukua microphone. Kuchukua tu hivi kusema ati our guest alikuwa anaitwa John, he was known as a miracle worker, who will not be with us today. Ati wamama wawili walikuwa wameketi hapo mbele kwanza wakaamuka wakatoka. Juu sasa waliona hapa hakuna ka. Then other two came and filled the seats. Then as he was preaching, the interpreter fell under the power of God immediately. Alafu as he was preaching akasema tu blind eyes open. Mama akaanza kupiga nduru. That's how he began his ministry. Mungu alijua akiambia Reinhard Bonnke aanze peke yake vile ametuambia, hangekubali. Niliwapatia the story ya who pushed me. Maybe for those who have not been there, I will tell you after this. That's how the miracle ministry of Reinhard Bonnke began.
He was pushed by God into doing it. But that's not how God wants us to deal with us. He wants us to walk by faith. So there is this king, acha tu niwapatie ndio mrelate, who had a very beautiful daughter. Na akasema the man who is going to marry this daughter, akaambia all the men of the kingdom, si tuko na mto hapa, wavuke ile pande ingine. And there was a very big river with crocodiles and every bad thing. Akasema ule mwenye ataswim from that side akuja this side, that person will marry my daughter. Ndugu immediately wakaona ndugu ameruka kwa maji na ameswim na amevuka ile ng'ambo ingine. Kufika ng'ambo ingine hata si kufurahia ati amepata mrembo, ni kuuliza ni nani amenisukuma, because he didn't go voluntarily. Mtu hapo nyuma, si unajua tu kuna wale marafiki tu wanakusukuma hivyo. Now he was not swimming for the wife, he was swimming to save his life. And in the process he got the queen. Bwana asifiwe sana. That's what happened to Reinhard Bonnke. God set him up and he shook up Africa and the world because he was pushed by God. Today God is pushing us. And it is not comfortable. Iya nataka juu nitakuwa mi kwanza au ninataka niende Heaven's Gate. Muniombe Mungu anipatie neema ni fast. I want to use every knowledge I have that I know of how God's power works to be available that day. Tunaelewana? But siwezi toka kwa mlima nimekonda. Wanasema kukonda kama ngonda. Hata sijaijua ngonda ni nini. Mwalimu, ngonda ni nini? You don't or you are a mathematics. Alafu ati ni mimi naenda huko kupatrol nikiinvite watu. You have to step up. Right? We make sure that day people come. And the same God who was with Reinhard Bonnke is going to be with us. Sijui kama unanielewa hiyo. And we will live to tell the story of how we did it the first time. Na mniombe Mungu nikienda kwa mlima anipatie tu neema ya kipekee. Kama kuna kitu sijui, kama kuna nguvu sina, anipatie. Na nyinyi mfanye, you have to invite the people. Kila mtu ama yeye utaenda kwa mlima, mimi ni invite watu. I am very good at that. Do you want to take my part? So will you play yours? Mama Kago. So this time you organize for car, nini, mnaenda huko, you create flyers, you publicize, bring the blind, bring the deaf, bring the nini. Because we have to put a demand on the grace of God. Kama vile Mungu aliweka Reinhard Bonnke kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia, we are not going out there because we want fame. We are going there because we want souls. Sijui kama tunaelewana wapendwa. So you are the leaders and you need to spear. You need to take this vision and run with it. Because it might be us, and I believe it is us, God is depending on. Mimi ninajua Mungu amenipatia the gift of healing, but I really need the gift of working of miracles. I really do. Unajua the gift of healing, how it works. Unaombea mtu. Hawezi most hawaponi immediately. There are some wanaweza pona, but some take time. But what the gift of healing does, inatoanga ile roho inafanya huyo mtu adhoofishwe kwa mwili, then the body takes its normal healing process to heal the person. Sijui kama tunaelewana? But the gift of working of miracles is what we need, because tukienda huko into the crusade, someone who was born without eyes, the gift of healing, hata kama sijui kama inaweza tumika, it might take long before the eyes grow if they have or something. But the gift of working of miracles does it instantly. Sijui kama, are we getting our wapendwa? And we should get a message.
So umeona how there are very many young people flocking to this church. And na Mama Kago, I'm asking a question. We have been praying for the last 2 years for Kerugoya Ward. Kwani hii maombi yote tumekuwa tumeomba, when are we going to place a demand on the answers of those prayers? Eh? And every morning, we only pray for one thing. Mungu, bring a revival. Bring an outpouring of the Spirit in Kerugoya Ward. Alafu, tunakaa kama Musa, tukifika kwa Red Sea, tunaanza kuomba tena. Oh Father, what do we do? Aliambiwa, this is not the time to pray. Aliambiwa, stretch forth your hand and divide it. And I believe, ni wapi umeienda ukasikia watu wameombea kitu moja miaka 2? We have enough prayer capital to help us enter those territories. Bwana asifiwe. Ninataka kuwawasha hii moto. We will do it. We will do it. And the fourth man, who is Jesus, is going to appear even when we are in the fire. Si ndio? Ama you don't want to see miracles? Si ni kweli? Right? Na ninajua watu wengine kati yenu hapa, you don't even still believe that those things, but when they do, wacha you will see the cases. Unajua mtu anadhaningi you believe until you see a case. Yeah? Unaletewa mtoto amekufa hapo, yeye ndio anakuja kuniwhisperia, pasi, eh? Kuna mtu amekufa, tumuombe hapa nyuma ama aletwe hapa mbele. But I know you guys are full of faith. Bwana asifiwe sana. We need to put a demand on this. And especially we are going out there because of the young people. Ndio maana tumeipeleka huko Kiandieri by the grace of God. Sijui kama we believe, and as I pray, I believe everything is going to be clearer and everything. Kwa sababu most of the young people wako kwao manyumbani because they are unemployed. Wengine walipata watoto, they are home. So we need to take Christ near to them. Tunaelewa? So you guys need to do publicity. Extreme publicity. Ukijua mahali kuna football match and very many young people are gathering. Unashika hii, and I'm giving you ideas, eh? We are going to organize for flyers. Very good flyers that are very detailed. And sisi tuna maximize on miracles because we have nothing else. Tutawapatia nini? Hatuna unga. Eh? Hatuna sukari. Hatuna pesa kama wanasiasa. The only thing we can do is tell them if they believe, they will see the hand of God. So what do we do now? Hii mipira mnajua ile wakati inafanywa Sundays. Now we have to be strategic. We print flyers. Na mnaenda huko juu wanakuanga wamejazana hivi siku ya mpira. You distribute those flyers. Na Jackie aliniambia nataka mfanye street evangelism or something, sijui ya kuimba. Mnaenda huko munawa, hata kama ni tu kuwapea flyers. And what you are preaching is come and see the dead raised, the blind see. That enough, that only. Sijui kama tumeelewa. Please, from the story of Reinhard Bonnke, hata kama it is, let us believe as he showed up for Reinhard Bonnke, he will show up for us. Bwana asifiwe. Hata nilisema sitaita media. Hizo flyers wakiziona ninajua tu wao ndio watajileta. Unajua kuna vitu eh? There are things you don't, eh?
Watu wanashinda usikie unapona, hey, utakuja.
Watakuja. So
Mmoja apone.
Bwana asifiwe. Watu wengi hata watakuja kuona ikikwama. I know people. That's why God will surprise them. People. Eh? Ni tuthi tuone. Twende tuone. So that's why we need to publicize this.
Hata mimi nilikuwa nimeenda kuona.
Hata ulikuwa umeenda kuona ile ya Rongicho? Uliona?
Nilikuwa nimeenda kuona vile wanajifanya.
Ulikuwa umeenda kuona wanajifanyanga?
Sikuwa naenda kusikiliza makofi. Nilikuwa naenda
Ukapata umeokoka.
So this is what we are going to do. We have to publicize. Na kwa hiyo flyer tunaanza na the dead hapo juu. Ndio mniombee Mungu anipee nguvu. Bwana asifiwe. Yeah, I don't think it's many churches you hear people saying this kind. Na nitaongea na mzee, niliongea na yeye na nini, and I'm sure he's going, but askofu alituambia, he told us we go and do it. So sisi, we are not going on our own accord, we were sent. We were sent. Evangelist Teresia niliwaambia, alisema she's not coming to Kerugoya ward, we are sitting on our call. Imagine, of all the towns in Kenya, alisema Kerugoya. Na si ndio tumekuwa na target ya half a million souls. You might be shocked, we are the only church in Kenya with this size that has such a target. Na hii kitu sikusema kwa kichwa. I was really, really thinking, because sitakangi mnione nikaa nimerukwa, unaona? But nikijua kabisa ni Roho Mtakatifu, I like saying it because every big thing begins by saying. We are going to do it by the power of the Holy Ghost. It's not by power, it's not by might, but by the Spirit. Because God is asking, who will go for us? Whom shall we send? Imagine, niliona Bishop Wilfred Lai alikuwa Ruai. Mama Kago. Huyo hawezi gonga siku 40 kama mimi. Mimi hiyo na si ati ni kwa maringo, hiyo ni kipawa neema. Ai. And you know you need to pray and fast for you to create power. Nikashindwa. Kweli Mungu anataka vile tu evangelist, Mungu kweli anataka kutumia hawa wazee. Kuna mtu alikuwa ananiambia hiyo mkutano wenye tunapanga Kiandieri, at least niita wachungaji wengine ndio nisikue peke yangu. Ukiandika kwa flyer dead will be raised, unadhani kuna mtu atakubali kukuja crusade yako kama Mungu hajamuongelesha? Aone tu flyer dead akwambie hiyo siku ni venye umechukua hii siku, lakini ungeweka hiyo wiki ingine ama tubadilishe. Wewe ile siku Mungu alikuambia fanya hiyo si. So this is not something we can call others, is we believe. Bwana asifiwe sana. We believe and God is not going to ashame us. So mniombee sana hizo siku sitakuwa na mkujange morning glory, because now we need to start creating capacity, praying towards that program. Maybe if there is any hindrances, we are given the venue well, God to give us the power to go and publicize. Bwana asifiwe sana. And I'm sure God is not going to ashame us. Praise the name of the living God. May God help us. May God help us. May God help us. In Jesus' name, amen. Father, in Jesus' name, we thank you for the vision you gave to our prophet, Bishop Mark Kariuki. And as David's two mighty men, we declare, my Father, we will risk our lives for your glory. We pray that this same spirit of faith may permeate to every member in this church and every person who shall hear the voice and the invitation for the crusade. We declare in unity that we come against any forces of darkness and resistance. We declare, my Father, supernatural boldness, that, my Father, you stretch out your hand with mighty signs and wonders for your glory. We thank you and we bless you. We pray for the necessary finances. We pray, my Father, for your guiding Holy Spirit to help us in every part and in every way. We pray for the gift of miracles. We pray that you may examine us and purge us of every selfish ambition that we might have in our hearts that we might not know. And you may direct us to do your perfect will, that we may not go and do what is not ordained of you. And if, my Father, this is born of the flesh, we declare that it becomes frustrated and it comes to naught. But if it is by the Spirit, may you help us to accomplish it for the glory and honor of your name. This we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen.